Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Miongoni mwa habari ambazo zimekuwa trending sana kwa siku ya leo katika mitandao ni habari ya GIGY Money kuweza kuwaponza Wasafi. Hii ni baada ya GIGY Money kuweza kupanda jukwaani akiwa amevaa nguo fulani ambazo si nzuri kwa maadili na tamaduni zetu za Kitanzania. Kwa hiyo kitendo cha GIGY Money kupanda jukwaani akiwa yuko mtupu kimepelekea Wasafi TV kuweza kufungiwa takriban ni miezi 6 ya bila kurusha matangazo. Sasa kuna taarifa ambayo inatoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ambayo imeweza kuelezea adhabu hiyo ambayo Wasafi TV wamepatiwa. Lakini mbali na taarifa kutoka TCRA, GIGY Money pia amefungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania BASATA kwa kufanya kazi miezi 6 kutojihusisha na kazi yoyote ile ya kimuziki ndani na nje ya Tanzania, lakini pia kuweza kulipa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania.
Na mnamo tarehe 1 Januari mwaka 2021 majira ya saa 2 mpaka saa 5 usiku kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert, Wasafi TV ilirusha maudhui jongefu yaliyokuwa yakimuonyesha msanii anayejulikana kwa jina la Gift Stanford Joshua Mwakyusa au GIGY Money akicheza katika jukwaa kwa mitindo iliyokuwa ikionyesha utupu wa mwili wake. Ndugu wanahabari, ufuatao ni uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania dhidi ya Wasafi TV. TCRA imeamua kama ifuatavyo. 1. Kuanzia muda wa agizo hili mpaka mwisho wa siku ya leo, Wasafi TV wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni za utangazaji kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert. Namba 2. TCRA pia imesitisha utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2021 mpaka tarehe 6 Julai 2021. 3. Iwapo Wasafi TV itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huu, hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi ya Wasafi TV. Imetolewa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, leo hii tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Asante.
Kama ambavyo umetazama, hiyo ndio taarifa ambayo imetoka katika Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA kwenda kwa Wasafi TV. Kwa hiyo kuanzia leo ambapo tunakuletea habari hii ikiwa ni Januari 5, hawatoruhusiwa kurusha matangazo mpaka itakapofika tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu 2021, na wanatakiwa kuomba radhi kuanzia sasa ambapo TCRA wametoa adhabu hiyo mpaka siku itakapoisha. Kwa hiyo ukienda katika mitandao utaona kila mmoja ambavyo amekuwa akizungumza lake baada ya adhabu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kutoa adhabu hiyo. Lakini kama ambavyo unajua, media zinaendeshwa na sheria za Kitanzania ambazo zimewekwa, kwa sababu kuna sheria ambazo kama media tunatakiwa kuzifuata ili kuweza kurusha maudhui yetu. Na kwa watu ambao wametazama video ya GIGY Money, kiukweli ilikuwa ni video fulani ambayo si nzuri kiasi kikubwa, kwa sababu nguo ambayo Gigi alikuwa amevaa, mimi siwezi hata kukuwekea hiyo picha hapa. Yaani najua wengi mtatamani tunataka tuone Gigi alifanyaje. Hapana, kwa sababu mimi nitakapoweka hapa nataka BORAMEDIA pia na yenyewe iweze kufungiwa. Kwa hiyo ni kitu kizito sana ambacho hatutoweza. Gigi alikuwa amevaa nguo ambayo inaonyesha maungo yake ya ndani, alikuwa mtupu kweli kweli. Kwa watu ambao walikuwa wakitazama TV muda huo, kiukweli kama ulimuona, kama uko na baba ilibidi uzime TV kwa sababu yalikuwa ni mambo ya aibu. Sasa mbali na adhabu hiyo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, lakini pia Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania BASATA limempa adhabu GIGY Money ya kufungiwa kujihusisha na muziki ndani ya miezi 6. Taarifa kutoka BASATA inasema kwamba taarifa kwa umma Kufungiwa kujishughulisha na kazi za sanaa ndani na nje ya nchi kwa msanii Gift Stanford Joshua maarufu kwa jina la GIGY Money. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa na burudani nchini, limemfungia kwa muda wa miezi 6 msanii Gift Stanford Joshua aka GIGY Money. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 akiwa katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour ambalo lilifanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, alipanda jukwani kwa ajili ya kutumbuiza na kuvua nguo, gauni ambalo kwenye mabano wameweka dela, na kubakia na vazi ambalo lilikuwa linaonyesha maungo yake ya mwili, na hivyo kuudhalilisha utu wake na kubugdhi hadhira ya wapenda sanaa ndani na nje ya Tanzania. Kitendo hicho alikifanya huku akifahamu kuwa tukio hilo linarushwa mubashara na televisheni ya Wasafi na kuonwa na watu wa rika mbalimbali, hivyo kwenda kinyume na kanuni za baraza za mwaka 2018. Baraza limejiridhisha kuwa alikiuka maadili ya kazi ya sanaa kwenye tamasha husika na kukiuka kifungu cha 4L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984 iliyopitiwa mwaka 2002, kanuni ya 25 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 9 za kanuni ya baraza ya mwaka 2018 na taratibu ya uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini. Msanii huyo alishaitwa mbele ya baraza na kuonywa mara kadhaa kwa vitendo vya ukiukwaji wa maadili na kuahidi kutorudia tena. Kutokana na ukiukwaji huo wa sheria, kanuni na utaratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini, baraza limemfungia kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi cha miezi 6 ndani na nje ya nchi na kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 1 kwa kosa hilo. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 64 kifungu cha kwanza kifungu kidogo cha A, kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018. Baraza linawakumbusha wasanii wote nchini kufanya shughuli za sanaa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Imetolewa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa taarifa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA baada ya TCRA kutoa adhabu kwa Wasafi, lakini pia wao kama chombo ambacho kinasimamia sanaa wameweza kutoa adhabu kwenda kwa GIGY Money. Nadhani tutakuwa umetazama kwa ukaribu kabisa video hiyo, na kama labda ulibahatika kuona kile ambacho alikifanya GIGY Money, ni yapi maoni yako katika hili? Drop comment yako alafu tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, hii ni BORAMEDIA. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni kuombe tu uweze kufanya hivyo, uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tuna update taarifa zetu. Unaweza pia kunifuatilia kupitia Instagram page yangu, natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, kulike na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.